Fundisho la kwanza kupitia kisa cha Nuhu linatufundisha ya kwamba Mungu anaona. Mwanzo kule Mungu aliona ni vyema, na sasa Mungu anaona ni ubaya. Ukweli ni kwamba Mungu anaona mambo mema na anafurahishwa nayo. Yaani mambo mema Mungu anayaona na anafurahishwa nayo. Ikiwa unafanya mambo mema, Mungu anayaona na anapendezwa nayo. Na Mungu pia anaona mambo mabaya na anachukizwa nayo. Ikiwa unafanya mambo mabaya, Mungu anayaona na anayachukia. Na kwa kuwa Mungu anaona, nikutie moyo, Mungu anaona hata furaha yako, Mungu anaona hata huzuni yako, Mungu anaona hata magumu unayopitia. Mungu anaona namna ambavyo unanyanyaswa pale kazini, Mungu anaona unavyonyanyaswa na mwenzi wako, Mungu anaona unavyonyanyaswa na wazazi wako, Mungu anaona unavyofanya kazi kwa bidii na bado haufanikiwi. Mungu